Asante sana, mambo.
Safi, uko vizuri?
Nipo poa kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Sawa, naamini Watanzania wanakutazama sasa hivi na naamini pia wanatamani kufahamu jina lako, lakini pia kwa nini tuko hapa. Tuambie kwa nini tuko hapa.
Okay, kwa majina naitwa Sauda wa Nguvu. Ni CEO, Madam CEO wa hili duka la leo, na hapa leo tupo kwa ajili ya kuzindua duka letu ambalo linajihusisha na masuala ya kuuza vifaa vya mapambo. Actually, sisi ni wapambaji, tunadili na masuala ya kupamba sherehe za aina mbalimbali, pia tunakodisha vifaa vya mapambo. Lakini leo tumekuja kuzindua rasmi duka letu ambalo litakuwa linajihusisha na kuuza vitu mbalimbali vya mapambo ambavyo wapambaji wanatumia katika kupambia sherehe mbalimbali. Yes.
Okay, sawa. Swali litakuwa duka liko wapi?
Ya duka letu lipo Kimara Suka na tunafanya deliver sehemu yoyote, mkoa wowote kwa uaminifu mkubwa. Na pia katika masuala ya upambaji and rentals pia tupo hapa hapa, tunapatikana Kimara Suka kwa kipindi cha sasa hivi.
Okay. Ushindani wa biashara umekuwa mkubwa sana sasa hivi, kila mtu anafanya biashara. Ni kitu gani special ambacho huyu mteja akija hapa atakipata GK Events?
Kwetu sisi kikubwa ni uaminifu na kufanya kazi kwa umakini. Tunapoongelea katika sekta ya upambaji, tunafanya kazi kwa umakini mkubwa sana, ambapo mteja anataka na ndivyo atapata and beyond. Kama utaweka peji zetu hapo wataona kazi zetu za kupamba. Tumekuwa tukipamba tuna miaka zaidi ya 3 kwenye hii tasnia, lakini tumekuwa tukijitahidi kwa sababu always hii tasnia ya upambaji inakuwa siku baada ya siku. Kwa hiyo na sisi kama GK tunajitahidi kupambana kuendana na wakati ili tusipitwe na vitu. Kwa hilo tunashukuru Mungu. Wateja karibuni sana, mtoe oda mbalimbali, tunapamba shughuli mbalimbali kwa bei nzuri sana na nafuu. Yes. Pia kitu kingine ambacho leo tunaweza tukakitangaza hapa, tumetoa nafasi kwa vijana wenzetu ambao wanapenda kujifunza, wanapenda kujua juu ya hii tasnia. Karibuni sana hapa headquarter Kimara Suka, tunapokea vijana wa aina mbalimbali. Kama wewe una interest ya kuwa mjasiriamali wa kwenye masuala ya decoration, karibu sana. Tutakufundisha kwa vitendo, tutakufundisha kwa kukaa darasani, tutakupa maarifa yote. Tuna walimu ambao wamebobea. Lengo ni kunyanyua vijana wenzetu, lengo ni kuendeleza vijana wenzetu, kwa sababu kwa nini ukae nyumbani ukilalamika hauna kitu cha kufanya, wakati ujasiriamali unaweza kukuingizia pesa, ujasiriamali unaweza kukuhamisha kutoka kwenye nafasi moja mpaka kwenye nafasi nyingine kimaisha na kimaslahi. So kama wewe ni kijana una interest ya hii kazi, tu DM, tutafute namba zetu utaziona hapo. Tunatoa pia hii huduma. Nimekuwa nikitafutwa na vijana wengi na nina vijana wengi sana, wengi sana ambao ninawasaidia, tunasaidiana katika kunyanyuana, katika kufundishana, katika kupeana ujuzi, na wao wanatoka mwisho wa siku na wao wanakuwa ma CEO wapya.
Okay. Umezungumzia swala la kukodisha pia na vitu kwa uchache sana, ni vitu gani hivyo ambavyo unakodisha?
Okay, hapa kwetu sisi tuna viti kama ambavyo mnaviona hapo, vyote vinapatikana kwetu. Tuna meza, tuna vitambaa, tuna charger plates, tuna maua, tuna table lamp, tuna mishumaa, tuna vitu vingi sana ambavyo tuna taa za kila namna, taa za juu, za chini, LED, tuna moving heads. Yani in short vifaa vingi. Siwezi kusema vyote kwa sababu sekta ya mapambo ina vitu vingi sana, lakini tunajitahidi kwa nafasi yetu, tuna vitu vingi. Na ukija upande wa truss, kwa wapambaji wanaonijua, kwa wapambaji ambao wanajua hii sekta, tumebobea pia katika kufunga matruss. Ukiingia kwenye page yetu ya GK Deco, GK Deco 2024 utakuta aina mbalimbali za truss. Hiyo pia ni kitu ambacho nimekispecialize katika haya masuala ya decoration.
Okay.
Yes.
Naamini kuna watesi sasa hivi kwa Instagram hapo chini kwenye comment walikuwa wanasema kwenye hii biashara yake kuna mkono wa mwanaume. Hivyo ndivyo ambavyo najua maneno yatakuja. Kuna namna mwanaume amehusika kwenye hii biashara yake, tukimaanisha mpenzi. Najua wengine watafika mbali zaidi na kusema big daddy na nini.
Nimecheka zaidi ya mara tatu. It's too funny. Yes, mara nyingi huwa inaonekana hivyo kwamba sisi wadada ukitaka tu kutoka au ukitoka lazima wahusishe kwamba kuna mtu nyuma yako. Actually, I am single. Ni mama tu mpambanaji, I'm a single mother kama sasa hivi tunavyoitwa ma single mother, so I'm all alone. Katika hivi vitu vyote unavyoviona ndani ya miaka 3 ambayo nipo kwenye hii tasnia, nimesimama mimi mwenyewe. Ukiona nimeenda China ujue ni mimi mwenyewe. Ukiona kila kitu unachokiona humu ni mimi mwenyewe. Sio rahisi, Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, bila yeye nisingeweza. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu nimeweza kusimama mwenyewe na nitaendelea kusimama mwenyewe. Huyo Big Daddy atakuja, atavikuta, ataviendeleza.
Okay.
Yes.
Naamini kuna single mothers wengi sana wamekuwa wakilia maisha magumu, lakini pia wakiwalilia wazazi ambao wamewazalisha na vitu kama hivyo. Neno lolote la inspiration kwao, nini wafanye, kwa sababu umeweza na leo ni CEO unazindua duka lako.
Yeah, wito wangu kwa single mothers, tuchukulie hii kama ni challenge kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuwa single mom. It's just ni matokeo, kwa sababu pale mnapokuwa mmependana, mnapendana kwa haki, lakini mwisho wa siku results ndio zinakupelekea wewe unabakia kuwa single mom. Na kuna fact nyingi sana ambazo zinapelekea, yani watu tu wanajua ameachwa, mkorofi mwanamke si, lakini kuna fact nyingi sana ambazo zinapelekea mtu kuwa single mom. Kwa hiyo wewe single mom mwenzangu, ambacho tunatakachokwambia, ikubali hali, ipokee. Ukiikubali na ukiipokea, Mwenyezi Mungu atakufungulia vibaya mno. Lakini ukikaa ukashindana na hiyo hali, utajikuta unafanya vitu vingi sana ambavyo havitakupeleka popote. Mimi niliipokea na nikaikubali, na mwisho wa siku nimesimama na naifanyia kazi mpaka hapa tunapoongea. I swear, nahisi hata wenyewe hao sijui kama wanao ni masingle daddy huko au vitu gani, nahisi atakuwa wana wish kurudi kwenye maisha yangu, lakini ndio hivyo, ishatokea, nishabaki kuwa single mom na namshukuru Mwenyezi Mungu anazidi kunifungulia hiyo hali hainitesi kwa namna yoyote vile, na I keep on believing siku moja na mimi nitakuja kuwa Mrs., kwa sababu sitaki kuendelea kubaki tu kwa hivi single mom milele. Najua tu siku nitakuja kumpata mwenzangu ambaye atakubali kuanza tatu bila mbili bila, maana wana majina yetu anatuita, na ataje kuwa single mom ni mbili bila moja bila, lakini I believe one day mtu atakuja atanielewa na tutafanya maisha, so it's okay, ni challenge ya kawaida kwangu mimi.
Okay. Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwenye watoto watatu ama wanne?
Mimi kwangu mimi watoto, kwa sababu mimi I am a mother, kwangu mimi is not, ni kitu cha kawaida. Aje na watoto 100, aje na watoto 1000, aje na wake 7, as long as it's mimi na yeye tunapendana na kuna mapenzi ya kweli, kwa sababu mwanamke akishaanza kuwa kwenye steps kama hizi ambazo nazipitia, tunapitia na changamoto nyingi sana, nyingi mno, especially kwenye mahusiano. So mimi kwangu mimi nitaangalia tu yeye moyo wake anani treat vipi, na kama treatment ni nzuri na nikaza accept, sijali kitu kingine chochote chochote.
Okay. Okay. Kuna video moja ya pastor fulani, naomba nisimtaje jina, inatembea sana kwenye mitandao akizungumzia elimu ambayo anayo degree zaidi ya 3 na vitu kama hivyo, na akasema kwenye degree hizo hawezi akaishia kwenye kumfulia boxer mwanaume na vitu kama hivyo. Kama mwanamke single mother ambaye umepambana mpaka hapa na umefika hapa, kwa unajua kuna challenges nyingi sana umekutana nazo, unahisi kauli yake ilikuwa sahihi ya kusema kuwa I mean, kulingana na elimu ambayo amepata hawezi kufanya hivi vitu ambavyo wanawake wanafanya kama kumfulia mume wake boxer na vitu kama hivyo?
Okay, mimi hiyo nimeisikia, lakini nahisi Watanzania sasa hivi tumekuwa tuna mihemko sana. Ile kauli aliyoiongea ukiifikiria kijuujuu utaiongelea kimhemko, ila mimi nilimuelewa. Anachojaribu kuinspire ni wadada au wanawake tuwe tuna kitu extra, na sio tu kwamba tukubali tu kwamba wewe uwe mama wa nyumbani ukae kupika, kufua na kama enzi zetu za mama zetu. Mimi nachojua mimi na kitu ambacho I believe, sitaki kumuongelea yeye, but ile statement ya kwamba ana elimu hawezi kuishia kumfulia mume, it's okay. Ni yeye, unajua haya mambo ni kila mtu na jinsi anavyo drive mapenzi yake, especially kwenye mahusiano. Ndio maana mimi hamnaga mtu atakaye nishauri juu ya mahusiano, ila point kubwa ambayo tunapaswa tuichukue kama sisi wadada na wadada wanaochipukia, make sure una kitu chako, utaishi maisha raha sana. Na hata yeye alipokuwa anasema kwamba na degree hawezi kukaa ndani, ni kwamba anahamasisha soma, tafuta pesa zako, fanya kazi zako, kuwa na vitu vyako vya kimaendeleo. Mume abaki kuwa pale figa kama ya mume, lakini sio tunamtegemea kwa kila kitu, kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wanafanyiwa unyanyasaji wa kila namna just because hana pa kwenda. Utaenda wapi? Ukitoka hapo urudi nyumbani, unawaza nyumbani kule ni chumba changu kwanza kishafungwa. Inabidi ustay hapo hapo, ukubali maumivu, manyanyaso, vipigo, mateso. I think labda yeye ndo alikuwa anawaza hapo kwamba to think beyond, tusiwaze tu kwamba kuna kufua, kuna kupika, unakaa tu unafanya no. Kama una elimu yako, pambana, pata kazi zako, fanya maisha yako, uwe na wewe una kipato chako, mume naye ana kipato chako, mnasaidiana.
Okay.
I think of that.
Wakati nafika hapa Isco aliniambia kuwa wanawake walio wengi wakiwazidi waume zao vipato, hali inakuwaga ngumu sana humu ndani. Hili lina kweli kiasi gani?
Siwezi jua kwa sababu nachomshukuru Mwenyezi Mungu tangu nimeanza Actually, wakati nipo na mwenzangu sikuwa katika hii state. So tangu nimeanza sijui ndo naanza kufanikiwa, tangu nimekuwa katika haya mapambano sijawa na mwenzangu. So siwezi kujua changamoto zipoje, ila all in all, wanaume wa Kitanzania wanaogopa sana wanawake ambao wamejipata. Hilo ndio ambalo nitakupa mimi.
Unadhani kwa nini? Kwa nini? Yani swali linakuja hapo, kwa nini wanaogopa?
I think ni wanaita fear in, I mean what this inaitwa, ni neno limetoka kwa kizungu kidogo, nahisi hawajiamini. Yes, wanaume wengi hawajiamini, wanahisi like mwanamke ukishakuwa na pesa utamsumbua, hatopata hautakuwa unamsikiliza, hatotaka kukuendesha. Utaniambia nini? Leo ukinunua V8 mimi kesho nanunua V-Wagon. Leo umeenda kujenga Mbweni, mimi kesho najenga Kigamboni. So wanafikiria hivyo kwamba ni mashindano. Yaani watu, mwanamke ukishakuwa na pesa, mwanamume anaanza kuona hii sasa ni competition. Lakini no, mimi naona ni wasiwasi wao tu, kwa sababu kama mimi binafsi naweza nikaishi na mwanamume ambaye hata kama hana chochote, as long as kuna mapenzi ya kweli. Lakini pia I don't entertain them kwa sababu ni wasumbufu sana.
Ipo video pia ya dada yetu sasa.
Njoo kwanza, njoo bwana, njoo mara moja. Tumalizie, ipo video.
Wasumbufu ambao hawana hela. Oya, mimi nataka duka langu.
Hapo. Hapo.
Sitaki mambo.
Wasumbufu wanaume ambao hawana hela.
Kwa sababu una lipi la kuambia?
Wanaume ambao hawana hela, mtanisamehe.
Ni wasumbufu.
No, I don't, okay, wasinichukulie vibaya, but kuwa na mwanamume ambaye hana pesa. Okay, ni kitu
Anasema tu ukweli, ukweli, ukweli mchungu ila
ni ukweli mchungu, lakini ni watu ambao wasumbufu sana. Yaani mwanamume akiwa hana pesa anakuja kwako kwa lengo la kutaka pesa zako na sio kukupenda. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema hata mimi ndani ya hii miaka 3 ambayo nimekuwa nipo mwenyewe nimekumbana na wanaume wa aina hiyo. Unakuta mtu ana pretend anakupenda, kumbe yupo pale tu anataka tu achukue pesa zako hivi na hivi, mwisho wa siku mnaachana hivyo. Kwa hiyo I think mwanamke akishajipata atafute tu mwanamume wenye pesa zao ili tuwe wote level moja.
okay.
Yes.
Unaungana na Shamsa Ford juzi kusema kwamba anawahurumia sana wanaume ambao hawana hela.
No, yes, mimi naungana na Shamsa kwa sababu endapo wakiwa wana mbinu ya kujua kuishi na sisi. Mimi I believe eti sisi as if na hela. I believe wanawake ambao wanapambana wanaweza akawa na mwanamume yote as long as kuna mapenzi ya kweli. Kwa sababu wao wanavyokuja, yani unakuta mtu anavyokuja kwako anakuja kwa perspective ya kwamba ngoja mimi niende nikachune pesa niondoke. You see that? Na ndio maana na sisi sasa hivi mwanamume tunamuona kwamba like mtu ambaye hana, mwanamume ambaye hana pesa tunaona sasa ni mzigo. Kwa sababu wenzetu wanatusimulia ambao wameshajipata wanatusimulia, nilikuwa na mtu amefanya hivi na hivi kaondoka. Unaona amekuja mtu kwenye maisha yake amejenga nyumba amefanya ameondoka. Yani like anakuja tu kwa kitu fulani afu anaondoka. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kwa sababu tunaona hivyo vitu vipo katika jamii. Ila kama mtu amekuja ana mapenzi ya kweli mnaishi. Mimi I don't think kama pesa ni kitu ambacho kina drive mapenzi. I don't know, sijui.
Zungumza na wale wateja wako wazuri ambao kupitia interview ya leo wataweza kupata hizi habari za GK Events na pengine wakaribia kwa ajili ya decoration. Lakini pia mnapokea kazi yoyote ya decoration, yani haijalishi ukubwa, kwa maana kwamba hata event inahitaji watu 300, 400 mnaweza kuhandle.
Yes. Sisi kama GK tunapokea shughuli ya aina yoyote ya idadi yoyote na mkoa wowote. Yaani sisi hata mkoani tunakuja, shughuli ya watu wa aina yoyote tunafanya, iwe yani wewe sisi tuletee shughuli yoyote tunafanya. Hatuna restrictions za aina yoyote, shughuli iwe ni ya kiserikali, iwe ni shughuli za hizi za kijamii, zote tunafanya. Na pia tutaweka hapo peji zetu, mtatembelea, mtaona kazi ambazo tunazifanya. Karibuni sana, bei zetu ni rafiki mno, na tuna ushirikiano wa kuanzia mwanzo, tutakushauri, tutakuelekeza, na mwisho wa siku tutafanya kazi kwa wote kwa njia njema na njia moja nzuri, lengo likiwa ni kufanikisha sherehe yetu iwe bora.